Naitwa Pastor Clement Chalulot kutoka kijiji cha Kapsoyo. Nilikuwa chairman ya kamati ya kupangia harusi Amos. Tumemaliza kitu kama mwezi 2 huwa tukiendelea kufanya hiyo planning, na hadi Alhamisi, Thursday, tukapata ya kwamba kulikuwa na vitu ya Reverend alikuwa anataka ili ajaze kwa forms ya za wedding, lakini ilikuwa haijakamilika. Sasa tukaonelea ni heri tu postpone harusi mpaka siku ingine. Tulikuwa tumesanya kitu kama 300, lakini tumetumia 50. Tumetumia 50 na tumepeana tawari. Tumepeana tawari na hatujakamilisha, lakini tumepea kidogo. Lakini kwa saa hii tumepea hawa vijana muda kidogo ili wafanye reconciliation, ili wapeane hizo vitu yenye inatakikana, alafu harusi itaendelea. Tunaombea hawa na tunajua ya kwamba mpaka hiyo harusi iendelee wiki zijazo.
Kulingana, kuna madai kwamba bride ama mwenye angefunga harusi alikataa dakika ya mwisho mwenye angemuoa bwana harusi.
Hiyo ni fununu tu, hatujasikia vizuri. Hiyo ni fununu tu, lakini chenye tunajua wazazi wa huyo Caroline, wazazi wa Caroline hatukuwa na vibaya, hatukuwa na mambo vibaya, lakini tulikuwa tunaendelea vizuri mpaka tu juzi tukapata hawajapeana vitu ya kujaza kwa hizo form.
Kwa hiyo muda umejua bwana harusi na bibi harusi wamekuwa watu aina gani?
Ni watu wazuri, hata papa ya bi harusi ni reverend. Ni reverend wa kanisa letu. Hatuna.